Katika kitongoji cha Bugunga, kata ya Kakola, tarafa ya Nyijundu, wilaya Nyang'hwale, mwanaume mmoja ajulikanaye kwa jina la Juma Masanja mwenye umri wa miaka 40, Msukuma na Mpagani, alichomewa nyumba zake mbili moto zilizokuwa zimeezekwa kwa nyasi, na watu watano wanashikiliwa na jeshi la polisi. Na kiini kikubwa cha kuchoma nyumba hizo moto ni wamejichukulia sheria mkononi, kwa sababu walikuwa wakimtuhumu kuwa ni mwizi sugu. Kwa hiyo walivizia ametoka nyumbani, kwa hiyo wakaenda wakachoma nyumba zake moto. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi waache kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi lipo na taasisi nyingine zinazoshughulikia masuala mazima ya usimamizi wa sheria zipo. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo wanaona kwamba linafanyika kwenye jamii yao ambalo sio la kawaida, wafike kituo cha polisi na kutoa taarifa. Mfano kama huyu alikuwa anamtuhumu kwamba ni mwizi sugu, kulikuwa hakuna sababu ya kumchomea nyumba. Wangeripoti kituo cha polisi, hatua zingechukuliwa na huyu mtu angefikishwa kwenye mikono ya sheria na angeshughulikiwa, lakini sio kuchoma nyumba moto. Kwa hiyo hawa watu watano tunawashikilia, naamini kabisa kwamba watatuambia ni nani aliyeanza au ni nani aliyehusika kwenye kuchoma moto nyumba za watu. Huko katika eneo la soko la kijiji cha Ntinachi, kitongoji cha Majengo, kata ya Nyawilimilwa, tarafa ya Bugando na wilaya ya Geita na mkoa wa Geita. Kundi la vijana kati ya 6 hadi 10 walivamia na kuvunja maduka 8 ya huduma za kifedha na kuiba jumla ya fedha taslim shilingi 31,282,000, mali ya watu mbalimbali. Kabla ya kuvunja maduka hayo, waliwashambulia walinzi kwa silaha za jadi, panga, na mlinzi mmoja mwanaume miaka 34, Msukuma, mkazi wa kijiji cha Nyawilimilwa na ambaye ni mlinzi wa kampuni ya Right Support Security, alijeruhiwa kichwani kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali. Amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Eneo la soko linalindwa na walinzi 7 na kampuni ya Right Support Security. Jumla ya maduka 8 ya huduma za fedha yakiwemo ya M-Pesa, Wakala, CRDB na NMB pamoja na Airtel Money yamevunjwa na kuibiwa fedha hizo ambazo nimezitaja, na kila duka limekuwa na kiwango chake ambacho kimeibiwa. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Geita tunaendelea kuwataka wananchi wajitahidi pia kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yao ili pia kutushika mkono kwenye eneo zima la ulinzi, kwa sababu hatuwezi kuwa kila mahali wakati mmoja. Lakini pia hawa watu wa vibanda hivi au wa haya maduka ya biashara za pesa au miamala ya pesa wajitahidi pia kuweka walinzi ambao wana viwango. Mfano kama hao walinzi, naamini kabisa kwamba wangekuwa na silaha wangeweza pia kuwadhibiti hawa vijana ambao waliweza kuwavamia. Lakini pia kama jeshi la polisi tupo tunaendelea na uchunguzi kuweza kubaini waliohusika na tukio hili. Okay, sisi kama jeshi la polisi kazi yetu ni kusimamia sheria. Lakini pia kama wananchi au kama wanadamu lazima tujue kwamba kuna Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo kumekuwa na matukio mengi sana ya imani za kishirikina. Na toka mimi niseme kama nimefika Geita, hili ni tukio kama sio la 5 ni la 6. Imani za kishirikina, wanakata watu mapanga, wanawaua wakiwatuhumu kwamba hawa watu ni wachawi. Hebu tujitahidi kumrudia Mungu. Tuachie Mungu hayo mambo mengine. Hizo imani ni imani potofu ambazo hazina faida yoyote kwa sisi wanadamu. Tujitahidi, kama kuna chochote ambacho mnakihisi haiko sawasawa kwenye jamii, basi lishirikisheni jeshi la polisi, litachukua hatua stahiki la kuweza kubaini matukio yoyote yale ambayo yangeweza yakaathiri maisha aidha ya huyo anayetuhumiwa au ya wewe mwenyewe ambaye unamtuhumu. Kwa sababu kama hawa walioshiriki kwenye mauaji ya huyu bibi kikongwe, ninaamini kabisa kwamba na wenyewe hawezi kubaki salama. Katika watu 6 tuliokamata, lazima tutapembua na tutafanya uchunguzi yakinifu na upembuzi yakinifu, tutajua kabisa kwamba ni nani ni nani alihusika na hatua za kisheria zitachukuliwa. Kama ni baba una na mke wako kwenye hilo kundi mnashutumiwa, mtakuta mnaacha watoto wenu nyumbani wakiteseka, nyie mnaenda gerezani. Kwa hiyo niwatake jamii wajitahidi sana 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 Kuacha kuamini vitu ambavyo havipo na vitu ambavyo havina uhalisia.